Partners, washiriki wenza na nabii mkuu katika ngazi ya Silver Partners. Mbeba maono katika huduma hii ndio mimi hapa. Hivi hivi unavyoniona, unaweza kuniona niko kijana kijana, lakini ndio mimi hapa. Ndio mimi ambaye kila mtu alikuja hapa amenikuta mimi kwanza nikiwa niko hapa tayari. Kwa hiyo sasa mimi ndio Mungu amenipa haya dhamana ya maono ya huduma hii ulimwenguni. Kwa hiyo na aliniambia nitangazie waumini wote ulimwenguni wawe partners nami katika level hizo, kama ni silver partner, kama ni premium partners, kama ni international partners. Kwa hiyo nataka kuongea kwa kifupi kuhusu partner katika shida na raha, katika faida na hasara. Hilo ndio somo langu kwa kifupi. Partner katika shida na raha, katika faida na hasara. Ukiwa partner na Mungu kupitia mtumishi wake kama mimi hapa nilivyo, ina maana Mungu anakuwa partner nawe katika shida na raha, katika faida na hasara. Hawi kama mwanadamu. Unajua wanadamu akiwa na raha anamsahau Mungu. Ni kweli eh? Lakini akiwa na shida ndio anakuja, nataka kumuona nabii, nataka kumuona anitamkie, mambo yamebana jamani, mbona Where were you? Wakati wa raha amepita hivi. Lakini Mungu akiwa partner nawe atakuwa na wewe. Mungu, yani wewe ukitania Mungu hatanii, anamaanisha wakati wa shida atakuwa na wewe, atakukwamua katika shida yako, msaada utaonekana katika shida yako. Wakati wa raha yako amekubariki, mambo yote unasema yanaenda safi. Sio kwamba anajificha anakwambia naona sasa una raha endelea. Na yeye anakaa hapo hapo anataka mle wote raha. Sio kwamba anasema naona sasa umebarikiwa wewe endelea. Anakwambia naona umebarikiwa na mimi nipe share yangu. Nataka tule pamoja hii baraka. Naona wengine kidogo wanapata mshtuko kidogo. Sasa wewe raha unataka ule peke yako, shida umletee Mungu. Vyote umpe yeye. Shida mpe Mungu, raha mshirikishe Mungu pia. Wakati wa faida na hasara. Ukifanya biashara yako ikapata nini? Faida. Lazima umkatie share yake. Mungu hatanii. Ikienda katika faida, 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 kukatokea jambo ikaingia nini? Hasara, hakuachi. Anakuambia sasa hapa tupite hivi. Tupite hivi. Unamfuata kupitia neno la kinabii maana yake. Ukipita hivi umedaka neno ukapita hivi. Halafu hapa anakuambia hapa usiende kwanza, hebu tulia kidogo. Tulia kidogo, mbele kuna upepo mkali, huuoni kwa macho ila mimi niko juu naangalia, naona kuna upepo mkali, ukipita utakusomba. Hata hiki kidogo kilichobaki kitaenda. Tulia kidogo. Unatulia. Unasema sasa nitatulia leo siku ya pili. Tulia, acha nani bwana mambo mengi. Kaa kwa kutulia kidogo. Baada ya siku mbili tatu anakuambia haya twende sasa, vuka. Tena uvuke kwa spidi. Inabidi ukimbie. Kwa hiyo unakimbia pa pa pa. Umevuka, anakuambia umeshinda. Sasa hapa tutafanya jambo moja hapa, utaingia baraka yako sasa.
Tamko lingine tena linafanyaje? Linatoka tena. Likitoka tena unalidaka. Ukilidaka faida inaanza kufanyaje? Inaanza kuonekana. Yuko na wewe kwenye shida, kwenye hasara na faida. Tatizo ni kwamba watu wengi mnapenda katika faida mpite hivi, mwache Mungu. Mkila hasara unasema mtaji wangu wote umekata. Lazima kuna shida. Lazima kuna shida wapi? Mahali fulani, si ndio? Lazima kuna shida mahali fulani. Mungu hamwachi mtu wake. Watu ndio tumekuwa na tabia, tuna historia hiyo kibiblia tangu miaka ya kale na kale, kumwacha nani? Mungu. Yaani hata Mungu analijua hilo. Kwanza nikupe tafsiri nikupe maana na tafsiri za majina yafuatayo. Kwa mfano neno partner maana yake ni neno partner la Kiingereza, lakini maana yake kwa Kiswahili ni mshirika mwenza. Unapokuwa mshirika mwenza na mimi katika kazi kwa kutoa sadaka zako za partners, unajifanyia yafuatayo. Unajiwekea kinga katika kazi zako na maisha yako. Unajiwekea unafuu endapo dhoruba itatokea. Wanaweza kusombwa wengine, ukabaki mahali hata kama ni kwenye jiwe umesimama peke yako hivi, wengine wote wamesombwa. Ndio unafuu, umeokoka hapo. Na la tatu, wepesi katika kila unachofanya. Hizo kazi tatu, faida tatu za kuwa mwana partner. Sasa kwa Mungu, serikali tukufu ya ufalme wa Mungu tunaita partners, kuwa mshirika mwenza na mtumishi wa Mungu. Lakini ukiangalia hata serikali za dunia, ukiangalia kuna, au hata katika makampuni na mashirika tu, wanakuwa na wale wateja wao, wale wateja wao ni kama partner wao katika kazi. Ndio maana unanunua kitu lakini anakuambia asante kwa support yako. Hujawahi kusikia lugha, mtu mwenye lugha nzuri katika biashara kabisa. Acha yule anaye anafikika weka duka na oda tu watu, wewe kama hutaki na toka hapa. Huyo mtu atafika mbali. Unaenda kwenye duka limejaa vitu, supermarket, unakuta muhindi kabisa amekaa pale ana kila kitu, lakini unanunua anakuambia asante sana kwa support yako. Unashangaa, support? Si nimelipa? Ndio hiyo support. Yaani bila support yako ya kulipa kununua kile kitu, yeye hawezi kupiga. Watu wenye akili. Watu wenye akili. Kwa hiyo wanaita wale clients wao, wanaitwa, yani kwa Kiswahili wateja, wale ndio kama partners wao. Fikiria shirika kama la simu, kila mtu mwenye simu ni mteja wake. Ndio maana kila saa wanakutumia tumia message, samahani, huduma hii itasitishwa kwa dakika chache. Yaani wanaongea ongea tu na wewe kila saa, simu ya kwako, lakini wanaongea ongea tu na wewe, wanasema tunakujali. Jamani, kuna watu wanakujali. Umekaa mambo yanaenda vibaya, unalia, unasema sisi tunakujali. Kwa hiyo mbele ya mashirika kama hayo au makampuni kama hayo, wewe unaonekana kwao ni mteja. Mbele ya serikali tukufu ya mfalme wa Mungu unaonekana wewe ni partner, mshirika mwenza. Nikimpigia mimi simu mke wangu, labda amezima na chaji au ameweka mahali network inasema mteja unayempigia hapatikani. Sasa mke wangu amekuwaje mteja jamani?
Ni utaratibu tu kwamba hiyo mke wako unajua wewe, lakini kwetu so kwa nabii mkuu unajulikana wewe ni partner, uwe mume au mke, uwe mume mke, msichana kijana, mtoto, nyinyi wote ni partner, washirika wenza. Ndio maana ukipiga simu na kuambia mteja unayempigia hapatikani, hata kama ni mke wako, haiwezi kukwambia ndugu mteja, na wewe ni mteja of course, mke wako unayempigia, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo majina yanabadilika tu kulingana na ni wapi. Sawa jamani? Kama vile tulivyowahi kujifunza wakati fulani, sadaka tunaita kanisani sadaka, lakini ukienda madukani wapi inaitwa malipo, si ndio? Fungu la 10, 10% kanisani, ukienda kwa Kaisari ni 18%. Kwa Mungu ni 10%, kwa Kaisari ni 18%. Ina maana Mungu tangu dunia imeumbwa yeye hajawahi kubadili, ndio ufalme usiotikisika huo. Jamani, mahubiri kama haya saa hizi utayapata wapi? Hey. Mungu tangu ameumba hii dunia hajawahi kubadili viwango. Anaenenda na viwango vyake vile vile. Fungu la 10, ukisoma tangu kitabu cha Mwanzo, fungu la 10, 10%, 10 mpaka Agano Jipya, mpaka hapa tulivyo leo. Yaani huo ndio ufalme ambao uchumi wake, ndio maana ni unaona hii mithali yangu ile pale. Watu wenye busara huwekeza katika sekta ya Injili. Come on now. Yeah. Huwekeza katika sekta ya Injili, watu wenye busara wote. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kutegemea ufalme wa Kaisari tu. Unayumba leo 12%, mara 15, mara 16, sasa 18 VAT. Bado tunangoja 20 itafika. Mpaka utatembea umeweka mikono. Ufalme usio, ninapowaambiaga huu ni ufalme usiotikisika, lazima munielewe. Sio kwamba natunga. 10% haijawahi kubadilika. Hakuna siku Mungu anasema kuanzia sasa watu watakuwa hawatoi tena 10%, waambie wawe wanatoa 15%. Wewe una akili kweli? Haijawahi kubadilika hiyo tangu kuumbwa kwa dunia. Akina Kaisari ndio wanabadili badili. Kama kuna watu wa kuwalaumu ni Kaisari, lakini nabii katika ufalme wa Mungu, peleka ile 10% wasilisha, maana haijawahi kubadilika, kuonyesha huu ni ufalme ambaye uchumi wake uko stable, hauyumbi, hautikisiki. Dunia ijapoyumba, uchumi huu ukiwekeza katika sekta ya injili ya kinabii hautikisiki. Ni uelewa tu. Tofauti ya mtu na mtu ni uelewa tu. Huwezi kukua zaidi ya kile unachokijua. You can never grow beyond your knowledge. Mungu hajawahi kudai zaidi ya 10%. No, never, hajawahi. Sasa kazi ya fungu la 10 ni nini? Naongelea katika kwa upande wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, sio kwa Kaisari. Kule mimi sijui. Kule sielewi ile 18% kama ni ya baraka fulani. Ile sijui. Ila kwa Mungu 10% kazi yake ni kulinda chanzo cha mapato yako.
Kwa maneno mengine, vyanzo vyako vyote vya mapato unapovitolea fungu la kumi vinakuwa assured na ensured kwamba havitatikisika wala havitayumba. Hilo nilisha cover somo hilo katika masomo mengine ya fungu la kumi. Kwa hiyo siko huko, nimeshamaliza hapo. Haya, sikiliza hii inayofuata. Mbegu na kuinua mikono ya nabii ni kwa ajili ya nini? Mbegu na kuinua mikono ya nabii ni kwa ajili ya kujibu hitaji lako, shauku ya moyo wako, au kupata ushindi. Kwa hiyo unapotoa mbegu au unapoinua mikono ni kwa ajili ya kujibu hitaji lako au shauku ya moyo wako ulionayo saa hiyo, unataka Mungu ajibu, au kupata ushindi katika jambo fulani. Labda nina shauku ya jambo hili na hili hitaji, naomba Mungu unijibu. Unakuja unafanyaje? Unapanda mbegu, au kama sio muda wa ibada unapanda kupitia namba ya kuinua mikono, maana nayo ni madhabahu. Kwa hiyo pale ukishafanya hivyo tayari. Lakini kama utataka zaidi ya hiyo shauku, inabidi upande zaidi. Kama ile shauku imejibiwa, lakini unataka iongezeke zaidi, na maana unapanda zaidi. Simple. Kwa maana ya kwamba ukivuna shamba la robo eka utavuna kulingana na robo eka. Ukitaka umetamani ulime eka 5, huwezi kutumia mbegu ya robo eka kupanda eka 5. Nadhani mnanielewa. Simple. Ni sawa na kwenda mjini ukaona mtu anauza karanga, ameshika hivi kibobo fulani kina karanga na huku anafanya hivi karanga. Niangalie hapa. Ukasema, oh, nasikia hamu ya karanga. Alafu anakuambia mbili tu, anachukua mbili. Mbili tu. Anakuambia, ina maana anataka ukinge mkono. Kwa ukikinga anakutupia ngapi? Mbili tu. Ukila unasema Sasa ukitaka zaidi, ana kikombe chake fulani kiko humo humo ndani, ataanza kuanza kuchota hivi. Anakuonyesha, inabidi uingie mfukoni ukabiliane na hali halisi. Sasa unapokuja kwa nabii, hata kama mgeni huna sadaka, ujue hata maana, lakini ukishakuja nabii anakuonyesha, pokea, funguka wiki hii, karanga mbili hizo umetupiwa. Ukiondoka unasema, ai, haki ya nani, nabii ni kiboko, mambo yangu yametiki wiki hii. Kuna mtu atakuuliza, lile kanisa wanatoa sadaka sana, ulitoa? Hata sikutoa hata senti 5. Lakini nabii tu alivyotamka mambo yangu yamefunguka. Sasa wiki hiyo imepita ya mambo yako kufanyaje? Ule utamu mdomoni unaanza kufanyaje? Ukitaka zaidi unafanyaje? Unakuwa sasa na hitaji. Hitaji sasa, lile hitaji sasa inabidi sasa ulipandie nini? Kama hujui mbegu sasa utaanza kujifunza maana ya mbegu ni nini, maana ya kuinua mikono ya nabii ni nini. Okay. Sadaka ya ukombozi ni kwa ajili ya kukutenganisha na pigo fulani. Yaani ni kuweka mpaka kati yako na pigo kwa ajili ya ushuhuda. Hiyo ndio maana ya sadaka ya ukombozi kulingana na kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 30. Sadaka ya ukombozi ni kwa ajili ya kukutenganisha na pigo fulani.
Ni mpaka, yani ni kuweka mpaka kati yako na pigo kwa ajili ya ushuhuda. Sasa hapa unisikilize kidogo. Ni vizuri wana partners wote mjue. Kwa hiyo ni sadaka ya nini nimekwambia? Kwa hiyo mtu anaweza kuambia, mbona sadaka ya ukombozi haijaandikwa mahali kwenye nini? Kwani wewe kila kitu unachofanya kinaandikwa kwenye Biblia? Unapopanda toyo, nani alikuambia toyo imeandikwa kwenye Biblia? Au hais iliyoandikwa kwenye Biblia ni mashua. Katafute mashua upande. Uwe ndio usafiri wako, utengeneze bahari uwe unapita kwenda mjini na kurudi. Nani alikwambia utapanda ndege? Yesu alisema kazi nizifanyazo mtafanya na kubwa kuliko hizo ambazo kwa sasa hata kuzieleza sizieleze, ila mtaziona siku mnavyofanya zikitokea zinakuwa tofauti na za kwangu. Hizo ndio kazi kubwa zaidi. Kwa mfano, ninapowafungua watu wakiwa redioni, napiga tu simu, watu wanapiga maelfu kwa maelfu na watamkia kufunguka kwao, na wanafunguka wakiwa huko huko, hata kama mtu ana nguvu za giza huko huko zinaondoka. Hizo ni kazi ambazo Yesu hakufanya kwa teknolojia hiyo. Yaani hata yeye mwenyewe anasema saizi, sasa ningekuwa duniani mara hii ningefanya mambo ya ajabu na mimi. Lakini sasa ule uwezo nimeweka kwa GeorDavie saizi. Kazi kubwa kuliko hizi mtafanyaje? Mtafanya. Kwa hiyo sadaka ya ukombozi nikikutajia mimi, kwa sababu katika Kutoka 21:30 anasema kama ukiandikiwa na mtumishi wa zamu, yani nikikutamkia mimi, utatoa sadaka ya ukombozi mara mbili. Ina maana kila moja itakuwa ni 20,000. Lakini akikutamkia mtumishi wangu yoyote ni shilingi 5,000. Sasa ukitii utakula mema ya nchi. Simple. Mahesabu ni rahisi. Msipokubali na kutii mtaangamizwa kwa upanga. Hilo pigo ambalo nimelitaja hapa litafanyaje? Litakuangamiza. Sasa wewe kama sijakutamkia mimi, wewe ndio utaamua nitoe kulingana na nabii au nitoe kulingana na mtumishi wa nabii. Hiyo utaamua wewe, kama hakuna aliyekufanyaje, aliyekuambia. Sijui kama mmenielewa. Wewe mwenyewe tu ukiwa huko, zote zitafanya kazi. Wewe tu utaamua. Kiona jambo linang'ang'ania, hiyo ndio njia nimekupa. Acha kusema kila saa nitakwenda niombewe, nitakwenda niombewe. Utaombewa wewe mpaka utazeeka. Unafanyaje? Unaombewa. Ingia mfukoni wewe. Hebu rahisisha mambo. Pesa imewekwa kurahisisha mambo. Pesa imewekwa kurahisisha mambo. Mimi nasemaga vitu viwili ni jibu. Yesu ni jibu, na pesa Biblia inasema ni jawabu la mambo yote. Kwa hiyo hiyo ni sadaka ya. Kuna sadaka nyingine ya upendo au shukrani. Sadaka za upendo na nini? Shukrani. Hizo ni zile sadaka mnazotoa Jumapili. Si unajua mkishatoa fungu la 10 kwenye hiki chombo, kuna kupanda mbegu, alafu kuna wakati sasa kuna vikapu fulani hivi vile pale vinawekwaga, si ndio? Zile sasa ndo zinaitwa sadaka za shukrani, sadaka za upendo kwa nani? Kwa muumba wako. Huyo hutambadilishia kazi ingine, ni muumba. Yeye ndio muumba wako.
Yeye ni nani? Muumba wako. Mungu ni muumbaji wetu mkuu, baba yetu. Hakuna cheo kingine utampa. Kwa hiyo umeona hiki nilichokisoma hapa. Hizi sadaka za nini nilichokisema hapa? Sadaka za shukrani na upendo ni kuonyesha mapenzi yako kwa nani? Kwa Mungu. Au ukiwa na shukrani mbele ya Mungu, amekutendea mambo, hata kama ulipanda mbegu, huwezi ukasema siwezi kutoa shukrani kwa sababu nilipanda mbegu. Dawa ya moyo usio na shukrani ni kukata misaada yote. Unapanda mbegu ili ufunguliwe mlango, jambo litokee. Likishatokea unarudi kushukuru. Ndio maana Yesu alilalamika hatari. Alisema, mbona mlipona mkiwa 10? Na wale 9 wako wapi? Mbona umerudi we mmoja peke yako? Mimi najua wamepona wale wengine 9. Where are they? Kwa nini? Alikuwa anadai warudi kutoa nini? Shukrani. Yesu ni mnoma. Yesu ni mnoma sana. Anataka warudi kufanyaje? Kutoa shukrani. Sio kuleta utani na kazi ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Tunakuja hapa. Sasa sadaka ya upendo na shukrani ni kwa ajili ya kuonyesha mapenzi yako na shukrani zako kwa Mungu, na ni kutaka kutambulika zaidi kwa Mungu. Yaani unajua ukirudi mbele ya Mungu kumshukuru, unatoa sadaka ya shukrani, unatoa sadaka yako ya nini? Upendo. Ni kwamba unataka kutambulika kwake. Yaani nataka Mungu anitambue mimi ni mwanae, nimekuja kumshukuru. Baadaye anaweza kuambia begani akakugusa hivi, hebu njoo kidogo, akakuingiza kwenye sehemu yake ya siri, akakwambia unaitwa nani? Najua jina lako, nataka ulirudie we mwenyewe. Oh, kuanzia leo nataka kukubariki baraka hii. Ndivyo alivyomfanyia Yoshua. Ndivyo alivyomfanyia Yoshua hekaluni. Watu walikuwa wakitoka, Mungu akamgusa bega ya Yoshua, akamwambia rudi ndani kidogo, akarudi ndani. Mungu akaongea na Yoshua mambo mengi. Ndio maana ya ile safari baadaye kumalizia kuongoza wana wa Israeli wakavuka. Watu wanafikiri ilikuja tu, haijaja tu. Kuna siri zinafanyika. Nikimpa mimi mke wangu zawadi, si nimesema hapa sadaka ya nini? Kwa Mungu. Sadaka ya nini? Shukrani na nini? Nikimpa mimi zawadi, labda zawadi yoyote ya hata ya birthday, Nikampa mama yenu hapa, nikampa. Haiondoi ukweli kwamba baada ya masaa mawili atarudi aniambie luku imekatika. Nimwambie lakini nilikupa zawadi ya birthday. No, ile ilikuwa zawadi ya kuonyesha upendo wako, lakini kuna luku hapa. Kwa hiyo haiondoe ukweli wa majukumu muhimu, lazima yatekelezeke. Sasa watu wengine ni wa ajabu. Sasa lakini nilitoa mbegu. Sasa tena ananiambia sadaka ya ukombozi. Hilo ni jukumu. Lakini nilitoa sadaka siku ile shilingi 10,000, si bora ningeigawa? Hapana. Zawadi kama ilikusudiwa ya birthday au ya kitu fulani iwe 10,000 umetoa, lakini kuna luku ya kulipa. Kuna mtoto anahitaji kwenda shule. Haya ni majukumu, hayahusiani na moyo wako wa upendo. Moyo wa upendo nao hautakiwi ukatike. Mapenzi yaendelee, shukrani ziendelee, lakini majukumu yanabaki pale pale. Unaweza ukasema hao sasa kuna fungu la 10. Vyote vipo.
Mbona naona barikiwa baraka nyingi mbalimbali, huwezi kusema mimi naomba nibarikiwe hii moja tu, naona huku nitakuwa ukinibariki na gari na nyumba na nini nitakuwa nimezidi, lakini ukinipa tu kochi moja linatosha. Nadhani mmenielewa. Sadaka ya partners kazi yake ni kwa ajili ya kusapoti na kuendeleza maono ya mbeba maono. Narudia, ni kwa sadaka ya partners, sadaka za partners ni kwa ajili ya kusapoti na kuendeleza maono ya mbeba maono. Biblia inasema pasipo maono taifa huangamia. Yaani ninyi wote tunaenda kwa miaka yote, tangu miaka ya zamani kule nilipoanza kanisa hili mwaka 1999 mpaka leo tunaenda, tunadumu kufanyaje? Kwenda. Tunadumu kwenda. Tunadumu kwenda. Wawe watu wapya au wa zamani, tunadumu kwenda. Unajua kwa nini mnakwenda? Yes, kuna mtu mwenye maono. Maono yakiwepo mtakwenda, kwa sababu hiyo ni dira. Kama hakuna dira ni ngumu. Lazima sasa awepo mtu mwenye nini? Hayo maono aweze kuendeleza. Ndio maana hata baada ya Musa Mungu alimweka nani? Yoshua, ili wana wa Israeli waweze kufika walikokuwa wanafanyaje? Kwa sababu lengo lilikuwa ni kufika Kanaani. Lengo alikuwa kuishia pale Musa alipoishia. So vision is very important. Lazima sasa kuwe na support, watu wanao support yale maono yaweze kwenda. Ndio maana Musa aliumia sana alipotuma wale watu kwenda kukagua ile nchi, alijua watamsupport. Waliporudi wakamvunja moyo hatari sana, mpaka akaanguka chini akararua vazi lake. Lakini Joshua na Caleb, watu wawili vijana wadogo, wakamwambia baba, I say hii kitu tunaenda, yaani tunakuamini, tutakwenda. Wale majitu wengine walikuwa hata na hekima, lakini wapi, wangeonekana wazee wana hekima, lakini wakamwangusha Musa. Musa akawafuta wote kwenye uongozi, akaweka kina Joshua na Caleb. Ndio maana Caleb bwana, Caleb amefika nchi njema ya Kanaani. Musa hayupo kule, yuko yeye na rafiki yake Joshua. Anamwambia bwana Joshua, unakumbuka wakati ule mzee alipotutumaga kule kwenye ile nchi kwenda, unajua mzee alituahidi, mimi unakumbuka aliniahidi nikifika na mimi nitapewa eneo. Sasa mkuu, tumefika, unajua si unaona bado sijazeeka sana, bado nina nguvu. Hiyo lugha huwa tunaitumia sisi. Hata wewe itumie, itakusaidia. Akamwambia sasa Joshua anamwambia sasa unasema wewe nipe lile eneo. Hii ilikuwa ni ahadi, yani hii sio kwamba tuna nani naanza kuomba. Wewe ulikuwepo, mimi sio kwamba nakuomba, yani sio kwamba nakuomba. Ulikuwepo siku ile alivyotutamkia mzee Musa. Wewe si unakumbuka, lakini nikatie lile eneo. Bado nina nguvu mimi. Na nguvu, nataka nijenge, nifanye miradi, niendeleze kile vitu vyangu vikae. Musa na Joshua akamwambia haya bwana, nenda kachukue lile eneo. Akampa haki yake. Akampa. Kwa hiyo watu wa kusupport ni muhimu. Lakini vile vile kuna watu wa kuvunja tamaa, kukatisha watu tamaa, kusupport. Ndio hao watu nilokuambia. Lakini kuna kina Dathan, kina Kora na wengine, maana hata majina yao ya ajabu. Kora. Sio ajabu kabisa. Walianza kuabudu, kuambia watu Musa ameenda kuchukua amri 10, sisi turudi Misri bwana. Huku njia hatuijui, hatutaweza kufika huko. Joshua alikuwa na baba yake Musa mlimani. Baba yuko ndani ya room, Joshua yuko nje analinda. Mtoto alipiga kazi yule.
Alipiga kazi yule kijana. Kuna watu wanakuwa ni waaminifu jamani. Yaani waaminifu mpaka nasikia kulia. Watu wengine ni wandazimu vichaa. Ule mlima Sinai kuna baridi kweli kweli. Mimi nimefika mlima Sinai. Nimefika mpaka pale kwenye mlima Sinai kuangalia ule mlima kabisa, kwenda kule kuutazama. Ni mlima ambao kuna baridi hatari. Yule mtoto fikiria amekaa nje, amejikunyata, amejifunika mgorore. Joshua, Musa yuko ndani ya lile pango kule anachukua amri 10 za Mungu. Haruhusiwi kumuona. Yeye analinda kwa huku nje. Unadhani Mungu atamwacha? Kile tu unachoweza kufanya kwa ajili ya Mungu kwa uaminifu kitakuinua. Kitakuinua lazima. Mtoto akamwambia babake, baba, anasikia kuna kelele. Mzee Musa anatoka. Kuna kelele. Wanafanya nini tena? Sio wanafanya nini? Kumbe wanatengeneza ndama. Kuna watu mumu kwenye huduma. Wewe unasali, unatoa sadaka zako, unamsupport mbeba maono, wenyewe wanatengeneza ndama. Wako bize. Wamekazana kutengeneza ndama, alafu wanakushawishi uabudu hiyo ndama, hiyo sanamu. Wanasema achana na Musa wewe. Turudi wapi? Misri. Kaza mwendo. Kaza mwendo. Kaza mwendo. Angalia mbele. Kwa hiyo sadaka za partners ni kwa ajili ya kusapoti na kuendeleza maono ya mbeba maono, kama vile nilivyosema silver, sadaka za silver partners, premium partners, international partners, magurudumu ya radio na sikukuu ya kukusanya. Ile pia ni sehemu ya partnership. Sadaka hizi mimi kama mbeba maono nazitumia kwa ajili ya mambo yafuatayo: kuendeleza kazi ya radio au maono ya radio, maono ya television, kuyafikia mataifa mengine, kusapoti watumishi wa Mungu, kusapoti waumini wenye shida, kusapoti vituo vya watoto yatima, kusapoti makanisa mengine kupitia kitengo changu cha Malaika Njiani, kulipa ada za elimu, mitaji, kusapoti magari au vyombo vya usafiri mbalimbali, kusaidia kujengea nyumba ambao wana shida sana ya nyumba, ama kuwasaidia pesa za ujenzi. Na mimi ni mtu ambaye huwa sipendi kuzungumza zungumza sana. Kuishi tu na mimi unagundua huwa siwezi kuweka picha, mara nimeweka picha huyu hapa nimemjengea nyumba huyu, angalieni hii nyumba Facebook. Sina ujinga huo. I ain't got no time to lose. Sina muda wa kupoteza kwa vitu vya kijinga. Mimi ninafanya kitu naondoka zangu basi. Wala sitaka unisikie nimesema yule pale nimemjengea nyumba yule. Yule pale nimemsaidia sijui ni wewe, yeye ndo anaweza kuongea, lakini mimi kwa sababu yeye akiongea ni ushuhuda wake, lakini mimi siwezi, kwa sababu cheo ni dhamana. Hamjanielewa? Bila Mungu kunipa hii dhamana sijaweza kufanya ninachokifanya. Kwa sababu Mungu amenipa hii dhamana, ndio maana naweza kufanya ninachokifanya.
Sasa mnapoanza tena kujiposti, unajiposti posti, sijui unafanya nini, hata bosi mwenyewe akikuona, kumbe huyu ni mjinga eh? Yaani namweka cheo ndo anafanya ujinga wa namna hii. Ndio maana hata peji yangu ya Facebook unakuta pale mimi na posti kazi za huduma. Na tena kama hivi niko likizo, wala nafikiri zinapita hata miezi mingapi hamna kitu na posti. Niko kimya tu. Sio mtu wa Facebook mimi. Kuna siku nifikiria nifute ile peji yangu ya Facebook. Lakini watu wangu wa karibu wakanishauri, iache tu ikae, kwani ikikaa kuna shida gani? Maadamu huna kazi nayo, wewe utaposti siku unaenda kwenye huduma, ukiamua kuposti sawa, ukiona roho wa Mungu akuruhusu acha. Lakini hizi kazi ni kubwa, hizi nilizozisoma, yaani kufanya haya yote nimeyafanya kwa watu wengi, na namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuwafikia mataifa, mikoa na watu mbalimbali wenye shida. Sasa leo tumalizie hapa kwenye mstari huu ninaotaka kusoma. Ndio tumemaliza kwa leo. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Biblia inasema hivi: Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Powerful. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Mungu hufanya kazi. Ili neno lisikilize vizuri. Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kumbe Mungu hufanya kazi. Workmanship, partnership. Yani wanafanya kazi kama partners katika kukupatia wewe mema kwa kuwa unampenda. Yani Mungu hafanyi kazi na mtu yoyote. Au huu mstari umeuonaje? Anasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wepi wampendao katika kuwapatia mema. Sio kumpenda kumpenda tu, Bwana anakupenda anakupenda. Biblia inasema usipende kwa neno tu, penda kwa tendo. Onyesha mkono wako, ingiza mkono mfukoni, onyesha upendo wako. Wewe kama ni mke umeolewa, mume anakuambia kila siku, mke wangu nakupenda, wewe ndio kitu pekee nilicho nacho. Wewe ndio umekuwa kitu pekee ulicho nacho. Ingiza basi mkono mfukoni utoe hela. Halafu hatoi hela. Utamvumilia wiki ya kwanza, mwezi, miezi mitano, miezi 6, mwaka. Baada ya hapo utaanza kupangilia mambo mengine ya shughuli zako kichwani. Namalizia. Sawa? Nasoma mstari huu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Ndio partners sasa. Ndio maana nasemaga wanangurumo wote ni wana partner. Kwa sababu ili uwe umeitwa kwa kusudi la Mungu lazima uwe mwana partner. Haya, mstari wa mwisho, Zaburi 46. Zaburi 46 mstari wa kwanza hadi wa 3. Huu mstari hamjawahi kupata hii tafsiri nitakaosoma. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hebu naomba kwanza hapo mpaka hapo mnisikilize.
Msaada utakaoonekana tele wakati wa nini? Kumbe unategemea Mungu aonekane wakati wa mateso. Ili akujue, ili aweze kuonekana, lazima uwe nani? Lazima uwe mwana partner ili ujulikane kwake. Shirika la bima ili liweze kukujua, ili gari yako ikiungua ni lazima ufanyeje? Umesema? Uwe umekata nini? Bima. Yes. Sasa kuna bima, kuna ile ya kulipia tu hela kidogo, ile ambayo kila mtu ndo anayo hapa. Ndio kila mtu anayo kwenye gari lake, ambayo gari yako hata ikigonga mahali au haulipwi. Hiyo ni sawa na mtu anayetoa sadaka tu kila siku, yeye anatoa anavyotaka, hataki kutoa kulingana na maagizo, yeye anatoa anavyotaka. Siku ikigongwa hiyo unakuna tu kichwa. Lakini ukitoa ile bima comprehensive, ile ambayo bima inaikava, siku ikigongwa ukaikataa gari yako, wasema mimi sitaki, naombeni bima ilipe. Bima inalipa gari nyingine. Lakini pia gharama unayolipa kila mwaka sio ndogo. Mfano Range Rover yangu unalipa kama ilikuwa milioni 2 hivi kama hivi sikosei, kila mwaka unalipa bure tu. Hata gari unaendesha vizuri, aligongwi wala alifanyi chochote, lakini inakuwa inaenda tu. Mungu akulipe sawa sawa na unachomtolea. Kuna sadaka umeshazitoa mpaka sasa. Hebu kila mtu asimame. Kuna sadaka umezitoa mpaka sasa. Mungu akulipe sawa sawa na sadaka zako, na azikumbuke sadaka zako zote. Na wakati umesimama, shusha mikono yako niangalie dakika moja. Anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Wewe huwezi kukimbilia mlango wa bima kama bima haikujui. Ni kweli? Huwezi. No, never, huwezi. Huwezi kukimbilia. Jamani, nyumba yangu imewaka moto, naombeni mnilipe. Who are you? Umewahi kufungua akaunti ya bima? Hapana. Kuna bima ya afya. Bima ya afya ukiwa unaumwa, unapeleka tu bima yako, unaendelea kufanyaje? Kutibiwa. Kama una bima, unalipa cash pale mezani. Bila cash mgonjwa wako anakufa, unamwangalia. Na sio hela ndogo. Ukianza kuambiwa milioni 3, milioni 5, unashika kichwa, unaona dunia chungu. Where were you? Ukianza kuweka kabla, ukimwambia naomba basi nimkatie sasa, unaambiwa haiwezekani, gari bovu ile. Mgonjwa wako mbovu tayari, hatuwezi kukatia, ni hasara kwetu. Hata ukiwa umri wako umekwenda sana, ukienda kwenye bima unaomba uweke bima ya afya, wanakataa. Wanasema una miaka mingapi? 60. Kutakuwa na magonjwa mengi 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 yataanza kujitokeza huku mbele, tutakula hasara sasa hivi tu. Hapana, ungekuwa na miaka 25, wanajua watakula hela yako kwa miaka mingi. Angalia huu mstari unavyosema, msaada utakaoonekana tele, sio kidogo, tele. Huu mstari tumeuimba kwenye dini zamani. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada wakati. But it's just a song. Lakini ni wimbo tu, haujabeba uzito. Tafsiri hauna, huo wimbo hauna tafsiri ya maana ya hili neno. Leo ndio nimekupa tafsiri. Ili msaada uonekane lazima uwe mwana partner. Partner na Mungu, shirikiana na Mungu, kuwa mshirika mwenza na Mungu kupitia mbeba maono wake.
Ukilia atakusikia. Angalia mstari wa pili. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, tabia ya nchi. Hatutaogopa. Come on now. Kwa nini? Kwa sababu tunayo bima. Anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Anasema hapa mstari wa 3, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima na kiburi chake, hatutaogopa. Kwa nini? Kwa sababu tuna bima. Kwa nini? Na Mungu anatutambua na tunatambulika kwake, na yeye ni msaada wetu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Nyanyua mikono yako juu. Kwa maneno haya niliyoyasema leo, kama ulishawahi kutoa silver partner au sadaka ya aina yoyote, hata kama ni mbegu tu, hata kama iwe ni chanzo cha kukumbukwa mbele ya Mungu, natuma nguvu ya Mungu juu yako ya kuhuisha na kuchipusha upya mapato yako kuanzia leo, ili uweze kumkumbuka Mungu kwa mali zako, na Mungu aweze kukujua na ukatambulike kwake. Upokee msaada wakati wa mateso, kwa sababu unajulikana kwa Mungu niliyemwamini, Mungu niliyemleta mbele zako. Asikuache wala asikupungukie. Hata kama ulitoa sadaka kidogo, nataka nikwambie, Eliya alimwambia mtumishi wake, hilo wingu dogo uliloona kama kiganja cha mkono. Haleluya, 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 haleluya. Hiyo ndiyo mvua ya mafuriko ya baraka inayokuja juu yako, ikashuke juu yako sasa. Na iachilia mvua hii sasa. Pokea, ishuke juu yako sasa. Ishuke juu ya kila mmoja mahali hapa. Imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu.